Termed as a sham election. Now, despite the government awarding a lofty 2 days of public holidays to allow Kenyans participate in yesterday's election, the turnout remains dismal, with the IEBC reporting that fewer than 34% of registered voters took part in the presidential vote rerun. The figure is sharply down on the initial poll in August, when nearly 80% of the electorate voted. This is what a cross-section of Kenyans had to say about that election.
Hii kura hata ikipigwa haitatafika hata 30% ya total. Sasa Uhuru ameshindwa yeye, hakuna vile anaweza kuwa kiongozi ya watu milioni 1. Mtu atakuwa na kura milioni 1 kuwa na serikali ya watu.
Na tukiangalia hata voter turnout katika hiyo eneo yao ambao wanaona ya kwamba ndio base yao, hawakutoka. Hao watu walikuwa wapi? So inamaanisha kwamba Uhuru hata watu wao wamechoka na yeye.
Tunaweza kaa ni hao wanasiasa definitely waketi pamoja, waongeleshe watu wao, kila mtu aongeleshe sehemu yenye anasikika vizuri, awaambie, awaonyeshe Kenya is one, kaa venye imekuwa one for some years back. At least kwa sababu mahali tunafanya kazi tumeungana makabila tofauti, lakini hiyo mbegu ya chuki inaweza pandwa mpaka mahali pa kazi, na ikipandwa mahali pa kazi kunakuwa na tension.
We have to progress, not just as a country, but also as individuals, yeah? So as a Kenyan, as a citizen of this republic, I believe that people need to go back to work.
Enyewe tunataka president tukue naye, akipita akiapishwa ni sawa, bora sisi kazi yetu ifanye nini, endelee, na watoto wetu wapate vile watakula na vile watasoma.